Naitwa Oswald kutokea hapa pa Nyavuni TV na leo niko na mzee wa Kilinge. Nataka kuzungumza mawili matatu, hasa ni kuhusiana na linaloendelea TFF, hasa malalamiko yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hizo endorsement ambazo Karia ameweza kuzizuia. Leo niko na mzee wa Kilinge, nataka nizungumze naye mawili matatu, hasa anaweza kazungumza nini na nini na sheria zinasemaje hasa kuhusiana na linapotokea tangazo la kuwania kiti cha urais wa TFF. Mambo vipi mzee wa Kilinge?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, alhamdulillah kwa kufika siku nyingine tena.
Ndiyo bana, tumekuwa na ukimya wa muda mrefu hatujazungumza, lakini leo tumeona kwamba tukufuate tuweze kuzungumza mawili matatu hasa kuhusiana na linaloendelea huko TFF. Na mimi kwako kuna ukweli na uhakika, tunataka kuzungumza, utuambie nini hasa na sheria zinazungumziaje hasa katika kuwania kiti cha wenyekiti wa TFF au rais.
Unajua kuna vitu vya kuchekesha na kuna vitu ambao sio vya kuchekesha, kile unajikuta unacheka tu.
Ndio, vitu gani vya kuchekesha na sio vya kuchekesha?
Hivi sio vya kuchekesha, lakini unajikuta unacheka kwa sababu yani inaenda unawaza alafu ukaamua kucheka tu, kumbe una jazba.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ehe. Unajua sakata naliona na mambo yanaendelea, na pale nilipokuwa naeleza wanayanga au wanapenda mpira, sijui unaelewa vizuri, wapenzi wa mpira na mpaka hususa Yanga, maana siwe nafiki, sijui unaelewa vizuri.
Ndio. Wapenzi wa mpira na Yanga pia kwa ujumla. Ndio.
Nadhani tunasikia hizo clip zinayotembea voice note ya huyu kiongozi aliyokaa kabisa, kiongozi wa mpira pesa, anathibitisha kwamba wa kwake pale yeye ni Karia na Kidau.
Mzee Kilinge.
Sikathibitisha voice note hizo, na alikuwa kiongozi huyu mkubwa tu, umeelewa vizuri?
Ndio.
Alikuwa kiongozi anayethibitisha hivyo, huyu alikuwa kiongozi, sawa? Lakini anathibitisha wakwake yeye Karia na Kidau, anamtukana mwana Simba mwenzie kwamba kuondoka kwa bodi ya ligi wale usisikitike wale, yani sawa sawa walivyoondoka, bora waje wa Simba wenzao pale bodi ya ligi wakae, na juu kuna Simba wenzao. Karia Simba ilikuwa si nilikuwa naongea mimi Karia Simba, anayethibitisha huyu.
Ndio.
Lakini kuna watu walikuwa na sisi wanafiki tulikiongea kwenye vipaza sauti, sababu sisi tuna watu wengi wanatufuata, tunaongea na media hizi, hatuwezi tukaongea propaganda kila dakika, haifai.
Ndio.
Inabidi uongee uhalisia, watu wafuate kile unachokiongea, uwalishe wasikilizaji na watazamaji. Nyavuni TV inatoa kitu cha maana, habari za ukweli zinapatikana Nyavuni TV.
Habari za ukweli TV.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Ikija kitu kitaka habari zenye kuaminika, nenda hapo Nyavuni TV, pata maneno kutoka kwa Mzee wa Kilinge.
Nyavuni TV. Ndio.
Hauwezi kusikia habari hizo pengine popote.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Na sisi ndio maana tunachukua jukumu la kuja kuzungumza nawe kila mara.
Yaani hamfanyi vibaya kwa sababu hapa kuna data nyingi.
Ndio.
Nikisema Karia atoke madarakani na Kidau atoke madarakani ni ufedhuli, ni ubakaji walioibaka katiba ya uendeshaji wa mpira.
Mzee Kilinge.
Wameibaka katiba ya uendeshaji wa mpira. Duniani kote watu wanashindana kwenye kupiga kura, sio kwenye kudhamini.
Ndio.
Wewe uliona wapi? Endorsement zote 40 na kitu zote 47 zote ziweza mtu huyu mmoja.
47. Mmoja.
Duniani huko hata huyo Blatter aliokaa madarakani muda mrefu hakufanya hivyo. Yeye alikuwa anafanya mikakati yake sehemu nyingine, sio kwenye huko. Tumeona CAF, si ndio?
Ndio.
CAF endorsement, mtu mmoja una uwezo kudhamini hata watu watatu, haina kikomo.
Ndio.
Sijui na vizuri, mradi uwe mdau wa nini? Wa mpira.
Mpira ndio.
Sasa leo tukija kwa huyu Karia, kaweka kikomo, kawaandaa watu wake Karia kuanzia chini kwenye tefa huku, kaanzia chini huku mpaka hapa kati kwenye mkoa mpaka ngazi za juu. Hivi ndugu yangu, mimi wewe nikishokuweka madarakani nikakwambia kakae pale, umeelewa vizuri? Mimi ndo nakuchagua, si ndo rais?
Ndio.
Nakwambia kakae pale, naenda pale, alafu wewe mimi nikija unanidhamini mimi tu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hali ya wabongo hawa Tanzania hawa, wewe utakosa kukubali?
Nitakubali. Nitakubali.
Ndo alichofanya Karia, kaibaka nini?
Katiba.
Katiba. Sawa?
Ndio.
Yaani haendi kwenye kanuni, haendi kwenye nini? Yaani ile kanuni yake inakuwa ya kibabe babe. Kaibadilisha kanuni ikawa ya kibabe Karia. Kaibadilisha kanuni ikawa ya kibabe. Hivi ndugu yangu, umeongoza miaka mingapi? Miaka 8, si ndio?
Umeongoza miaka 8. Sawa? Umeongoza miaka 8. Sijui unanielewa vizuri? Umeongoza miaka 8. Unaenda tena. Unataka tena 4 tena. Na huyu akienda tena huyu hataweka, hamna kikomo huyu.
Ndio.
Huyu wakimchekechekea Karia ataweka hakuna kikomo milele na milele. Watanzania wako wengi, watu wa mpira wako wengi. Bwana ndugu yangu nisikilize kitu kimoja. Wewe kama umefanya mazuri kwa ajili gani unajiwekea kigingi? Wewe umefanya mazuri, unajiwekea kigingi kwa sababu ipi?
Lakini hapo hapo nahitaji nikuulize kitu kimoja. Katiba ya TFF inazungumza kwamba miaka 8 ndio unakuwa ni ukomo. Sasa je, inakuwaje anaweza akaendelea tena kuendelea kuonesha nia ya kugombea wenye urais wa TFF?
Mimi hata sijui kwamba hii katiba BMT wamepitisha, hata sijui. Maana naona kama magumashi. Kama wamepitisha hii katiba mpya BMT, basi na wao kule watasiminiwe, waende wakachunguzwe.
Ndio.
Sababu wamepitisha katiba kutangaza kwenye kadamnasi.
Mnasi.
Sijui na vizuri.
Ndio.
Tunakuja kustukaga tu kipindi ambacho cha nini? Cha uchaguzi.
Ndio.
BMT hii kweli wameibariki, wamepitisha katiba hii, waende wakachunguzwe na wao BMT. Hii uliona wapi Watanzania tangu lini hapa tunaongoza milele na milele? Uliona wapi? Hata hiyo CCM wamebadilisha baada ya mzee wetu Julius Kambarage Nyerere. Umeelewa vizuri? Katiba CCM wakaibadilisha, umeelewa vizuri? Maana yake umeongoza vizuri, umeongoza vibaya, ikifika miaka 10 mihula yako imeisha hiyo baba.
Misha.
Watanzania tuko wengi, lazima ije akili nyingine tena. Lazima ije akili nyingine iongoze.
Ndio.
Ile TFF ni taasisi kubwa, sio ndogo, kwa sababu inaongoza nchi. TFF inaongoza nchi
Ndio.
kisoka. Umeelewa? Sio taasisi ndogo hiyo.
Ndio. Ndio.
Sio taasisi ndogo. Ina maana ukitoka kiserikali, mambo ya kiserikali, TFF naye imo kwenye taasisi kubwa.
Ndio.
Sasa ikiwa CCM miaka hiyo wameibadili ili hadi wewe uje upate haki yako Mtanzania, na yeye pale anajizimbitia yeye peke yake. Yani haki mimi nikiwa leo nataka kwenda kugombea TFF urais, yani maana yake sitakiwi. Na wewe vile vile hautakiwi. Yani akae yeye tu Karia. Kama kafanya mazuri, anaogopa kitu gani huyu mtu?
Ndio.
Unajua hapa ndo tuliposema simu ya kigogo ndo ilipigwa hapa, ndo alipwekea huyu.
Simu ya kigogo ndio.
Ndo alipwekea huyu sasa. Ndio maana ukamsikia huyu mdau wa mtu wao wa Simba, huyu mwanachama wao wa Simba anasema watu wao pale ni Karia na Kidau. Ndio wale waliopokea simu ya kigogo sasa. Ndio hawa Karia na mwenzie Kidau. Na ndio pale wao wanasema mimi watu kukata mashina nani matawi sio solution. Kukata matawi sio solution, wakate shina.
Wakate shina ili usiote tena.
Ili sote tena. Sawa? Kama Malinzi alienda jela kwa kuchunguzwa, kuonekana ubazuri pale umefanyika kwenye makablasha, si ndio?
Ndio. Ndio.
Huyu huyu alimchomekea mwenzake huyu. Na pale TAKUKURU, kwani kuna kitu gani unashindwa, unajua unashindwa kuelewa. Hawa wasitumize kichwa. Kama ndo mpango huu TAKUKURU mnaachia achia tu mambo kama yale, basi tusiumizane kichwa. Isiyo sisi tunaongea kila siku, kumbe mpango mkakati na nyinyi wenyewe mnawezekana mnahusika, mnaujua.
Tunaujua.
Hivi kwa haya na watu wanalalamika, hivi kwa ajili gani muende kuchunguza BMT kweli imepitishwa hii katiba? Mkaenda kuchunguza pale haya yaliyokuwepo sahihi? Vifungu vinasemaje? Sheria inasemaje? Na alafu inawezekana vipi mikoa yote umalize kwa siku 5? Mikoa yote, yani ndio sema umalize kwa ndani ya siku 3 tu, siku 4. Yani hiki kitu hiki huyu wameanza kusaini muda mrefu wakatulia nayo, alafu wanakuja hadharani wanatangaza kama kuna uchaguzi. Wizi wa fedha huu. Huyu mwenyekiti anayetangaza uchaguzi wakati uchaguzi umeshajulikana tayari, Karia kachukua endorsement zote kabla bado ya uchaguzi kutangaza. Huyu naye achunguzwe mwenyekiti.
Mwenyekiti naye pia achunguzwe.
Mwenyekiti ambayo wa uchaguzi huyu achunguzwe, TAKUKURU amchunguze. Wakati kuambiana ukweli, hiki chuma cha kusini hakina mbambamba, achunguzwe.
Ndio.
Sijui naelewa vizuri. Achunguzwe mwanzo mwisho. Kwa sababu anakuja hadharani, anatangaza uchaguzi, endorsement kati kamaliza nani?
Kamaliza yule bwana, kaondoka nazo. Sijui ni vizuri. Sasa lazima tuangalie kwa kitu ambacho kinachofanyika. Halali?
Ndio.
Halali kweli huyu Karia kuwepo madarakani hapa? Na hawa waliotangaza uchaguzi wametangaza kwa mujibu wa sheria na taratibu na kanuni.
Ndio.
Sijui na vizuri. Huyu aliyopata endorsement watu 47 nzima kapata kipindi gani? Kama si neno rushwa hapa. Sitaki kuongopeana. Hii hapa kuna rushwa hapa. Viashiria kabisa vipo. Hivi viashiria hivi. Wasio wakasema onza Kilinge sijui kwa hii hapa viashiria kabisa vinaonekana.
Vya rushwa.
Vya rushwa vinaonekana baba, hata kama hujasoma nani huko Ngobelo, si umesoma Kiuba.
Ya Cuba ndio.
Sisi wengine tumesoma Kiuba.
Tunajua.
Hapa. Hii ni viashiria kabisa. Watu tumesoma Kiuba. Hivi viashiria vya rushwa vipo hapa. Haviwezekani kabisa, haviwezekani. Huu ni uloho wa madaraka, ni utovu wa nidhamu na kuibaka katiba kabisa ya TFF. BMT ni kipindi cha kutoka hadharani. Kama mlipitisha hiyo katiba, mtuambie, msikae kimya, mtuambie, mtueleze. Huyu mambo anayofanya Karia na kamati yake hiko haki? Kama Malinzi alienda jela na hao wasombeni waondoke waende jela. Hawa wasombe wote hawa waende jela kwa sababu wanauharibu uongozi na madaraka na uchu wa madaraka. Umefika wakati sasa hivi wa kufanya TAKUKURU mambo yenu ya kuangalia TFF. Pale kuna madudu mengi. Kwa sababu gani watu wanashambulia sana TFF? Kuna madudu mengi. Sasa nyinyi kama mnaangalia tu, mnaangalia haya yanayotokea kwamba yaani mtu aongoze kipindi anachotaka yeye. Huyu ataweka huyu, tutaongozwa kifalme hapa. Hii nchi inakoenda huku, tutaongozwa kisoka hapa kifalme. Watoto wa Karia watakuja kuongoza pale.